Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello, my world people, my everywhere people. This is director, your director, Director J, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Guys, we appreciate for your love, support and everything that you've been doing for us. Tunashukuru sana guys. I have an opportunity ama I have an easy way to buy credit in your phone. In fact, kama wewe ni ule mtu mwenye unatumianga hizi vitu zinaitwa scratch card, tafadhali wachana nazo. Reason because tuko na a very nice way to you can buy a credit by using one nini, by using this method of 197 197, oh sorry guys, 193 193, sorry sorry sorry, 193 193 you can buy using it, hata kama unatumia Airtel, Safaricom, whichever way, Telkom, anything bora uko na do kwa M-Pesa, it's an easy way. Just go there, pale kwa M-Pesa, eka paybill number, eka nini 193193, then eka namba yako pale, buy credit, ikiwa ni ya 20, ikiwa ni ya 30, ikiwa ni ya 100, ikiwa ni ya anything, it's easy. Any issue yenye itakuwa na any problem, you can contact the number itakuwa hapo chini. Kwa hiyo nini, kwa hiyo message ita come through and you'll be able to do your thing vizuri. See here guys, you can use it the way you want. Hiyo utanipigia simu anytime, nitakuelezea more about it. Anyway, for today's topic, I have my beautiful client in the building. So sina mambo mengine ila kumwelcome one and beautiful mom. Karibu sana.
Asante.
Life inakupeleka aje?
We,
I like asking people that question.
we. Hii raundi imenizungusha. Ah, imenizungusha, imenizungusha, imenizungusha.
Inakupeleka mbona inakuzungusha?
Sasa hii issues si ya Baba Albanus, si ya Albanus. Ha? Mpaka unashindwa kweli surely. Ai, hata kama Mungu anafaa anipunguzie mzigo kidogo sasa.
Mhm.
Hii mzigo imekuwa sana.
Ehe.
Mm? Because sasa kama jana Albanus has been calling me, calling me, simu was silent.
Eh. Mm.
Amepiga, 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 amepiga. So, sijui ilikuwa saa ngapi nikachukua simu.
Mm. Mm.
Aniambiaje? Ati sijui ako nje.
Mm.
Amefungiwa nje.
Na nani?
Sasa nikamuuliza, nani amekufungia nje? Oh, sijui kama cha nifunguli gate. Oh, sijui nimeenda kwa Magifu pia afungui. Oh, sijui nataka kuniona. So I was like sure, sasa nini mtoto atanionyesha? Hmm? Ni nini hata nionyesha sasa?
Alikwambia kuhusu kwenye alikuwa kwanza?
Ah ah, by the way, alinipigia akaniambia ati we meet here, ati tuongee.
Mm.
Nikamwambia si ukuje basi mahali niko.
Yeah.
Ati hapa by then vile alikuwa akiongea, I don't know. I just don't know.
Walikuwa hapa.
Mm.
Alikuwa alikuja hapa na mtoto amebeba.
Mm-hmm.
Ah, akaniambia alikuwa sherehe zao na mtoto.
You can imagine sherehe na mtoto. Hmm?
That is what he said. Unaona?
Si niliona hiyo drama drama nikashindwa, oi, huyu ni mtoto wangu.
Mm. Yeah, me I only contacted the guy that we are working with him kumtafuta, with the kamacha kumtafuta. Nikaambia the guy is here. Akasema I report na huko. Sijui kama anything kama hiyo alifanya. Because after hapa nilimwambia I report, but according to the way he was responding, alikuwa tu like venye anataka, you see? So I don't know kitu kimeendelea, na pia mimi nimekuwa na biashara zingine kando na hizo.
Mimi ilikuwa tupatane hapa ambaye sibu kwanza, hata kwanza nimpigie simu kwanza because nilikuwa nachoka kuja huku. I'm getting tired. I'm getting tired because now I need to think about my life now.
You're also losing the weight bana.
Hii mambo si kidogo.
Unajua
Si kidogo. Ushaitembea mpaka unasikia ni kama unapelekwa na upepo because hata kula chakula unasikia iko. Ushaona umepika chakula hapo ufeel taste yake. Ufeel taste yake. Sasa unashindwa sasa we. Eh? Si afadhali angenisumbua akiwa teenager.
Sasa nilikuwa na nguvu kidogo tungekimbizana. Lakini at his age ako suppose kwa sababu amesettle, kuna watoto wamekaa vizuri. Sasa sijui mambo gani amejiingiza surely.
Mm.
Hmm? Ni wapi kwanza ni wapi huko amejiingiza? Unajua vitu zingine zikifanyika, these things are happening, but unakuta family juangi, you are not supposed to neglect your family. Okay, siwezi sema ni vizuri watu hufanya, but sasa tumeona huyu amekuja na force. Hmm? Ile paka is like he's confused akiwa peke yake na tukiwa tunaweza ongea vizuri sana, but ukimtajia huyu msichana, we unipendi, unanichukia, hutaki kusikia mambo yangu, sijui nini, wewe sasa sikupendi aje? Hutaki kukosolewa, hutaki kuambiwa umetoka out of your line. Stick to your family because eventually utarudi kwa boma yako. Ati hapana, si mimi wa kwanza kupata bibi wa pili. Hata after the DNA nikamuuliza, sasa hii imetoka, mtoto si wako, unataka kupanga, si mimi wa kwanza kulea mtoto si wangu. Unajua kwa expect hiyo akili yake irudi, arudi kwa boma yake, tujue vile tutamrudisha wapi. Huyu sasa yuko kusema yeye sahii it's high time aende kwa Mama Gift amuombe msamaha. Si ndio? Aliruka. Kwani mimi ni wa kwanza kulea mtoto si wangu? Sitamwacha, sijui nini. Sasa huyu
Akasema ni yeye wa kwanza kulea mtoto si wake.
si wa kwanza kulea mtoto si wake, so sijui namwambia nini.
So I accept the fact that
Yeye ati nikamuuliza which kind of man? Ndio watu wanaolewa na watoto, but umeoa mtu unajua, nimeoa fulani ako na watoto wawili, ako na watoto watatu, unajua, lakini unalea mimba si yako, ukijua ni yako, ujue ni betrayal, because a normal man hata angefikiria kurudi huko tena, hata angefikiria, lakini bado wamebebana ati wanaenda kwa nyumba.
yeah. Hata unajua, I've been seeing this thing kwa my comment section sana sana, people claiming that maybe this guy amewekwa kwa chupa fulani yenye kamacha akitaka ndo atafungua. Mi nimekuwa nikiona, I don't know, siseme ni mimi nimesema, but if you've been going through those comments, most of people wamekuwa wakisema maybe this woman, na kulingana pia na vile Mercy na nani vile walikuwa wanasema, maybe kweli uchawi ya watu ina work, because okay, I'm also a man, I'm just imagining, not siombi itokee, lakini I have also a wife, unaona, tuko na mtoto. It happened, mtoto mwenye nimelea nimefikisha place imefika, okay, sio wangu. Na unajua ukweli ni ukweli, ukweli kishawekwa kwa meza huwezi uondokea. Sasa day ya kuambia ukweli niambiwa pale, mi sijui kama ningeweza kwa kumface, wacha hata kuanga, wacha hata kumwambia ati nini huyo mtoto, sijui kama anaweza mface, kwa sababu siwezi taka kumhurt, ni mtoto mdogo, but nikimface nitaanza kuimagine venye nimejitolea kumraise, so maybe naweza sikia roho imepiga.
Vitu ya hiyo sasa. We kwanza you can imagine mtoto amefunguliwa account, sijui amepewa nini ingine niliambiwa kunayo. Ukimagine the money amespend na huyu mtoto, it is a lot. But it is a lot, it is a lot. Mpaka I think hata watoto wake combined hawajaspend hivyo. Hawajaspend hivyo. Mpaka unasema hata kama ni hii chupa, ushaika unaambia Mungu, si uvunje hii chupa basi Mungu. Wherever it is, kama ni chupa. Because during nilianza kufanya ni watch Nigerian movies. Because the lady akaniambia, "Hey, mama cha kuzee. Ati hey, do watch hizi vitu uone these things happen." They happen because kama hata ukiona even if you're dating upate your girlfriend anaongeleshwa na mtu mwingine, it hurts and you're dating. Niambie huyu. Hmm? Hmm? Unajua inauma na kicheat inakuanga ya, hiyo haiongeleki hiyo, hakuna nguvu iko hapo, hiyo ni upuzi.
Inaonekana your son ako na nguvu.
Hakuna nguvu ya nini? Ya ujinga. That's stupidity. Because now amemess maisha yake, amemess pesa zake because finances ako zero, maisha ako zero. Hebu niambie sasa mama Gift amwambie Kanyange ataenda wapi? Nyumbani. Because ataenda wapi sahi? Because definitely this lady was there because of money. Pesa imeisha, si ndio? Ataenda wapi? Ataenda wapi? Nene tu nyumbani aanze scratch.
What?
Hmm? Let me try and call him.
What?
Eh, huyu mtoto hata kama unasikianga watoto huhangaisha wazazi, huyu amenipeleka mbio.
Na mzee ako nyumbani ama ako wapi? Ameenda kutembea, sijamuona.
Ha? That's another story.
That is another story for another day because
Ai, Aki mama wewe umeona mambo.
I do you know yake na prefer ku assume hayuko. Hmm? I just prefer to assume because sasa yake tutaongea nini?
Party after party ameenda.
Nini you know nini au you there's nothing to talk about there. You have a family, you have children.
Yeah.
Endelee tu huko. I'm too old kuvurutana. Wacha tutatulieke.
Ushaongea na huyo madamu wewe?
Ah, hello Albanus.
Hello mama.
Sasa wewe unaniambia tukutane hapa? Eh?
Umefika mama?
Si ndio? Si wewe uliniambia tukutane hapa. Na sasa hujakuja.
Mama, niko na nakwambia nimesumbuka usiku mzima mama. Ningoje hapa tafadhali.
Umesumbu nilifika na nilikuwa in fact I was expecting nikupate hapa.
Ushafika? Ama watu wamenisumbua, watu wamenisumbuka sana.
Watu wa gani?
Nakuja nikuelezee.
Ah ah, ni watu wa gani wamekusumbua?
Na wacha nikuje nikuelezee mama.
Haya.
Nakuja, usichoke mama, nakuletea na kasoda hapo hapo.
Soda gani? Eh?
Mama,
Wewe, ni soda gani wewe unasema unaleta?
nakwambia nakuja saa hii.
Uko wapi? Uko mbali wapi ama karibu wapi?
Umekata.
Amekata.
Ni umepiga.
Mm. Na ni credit yangu na amekata.
You know, Albanus by the way might be depressed. Unajua saa ingine depression, kuna mtu anakuanga depressed na hataki ku accept.
What kuadmit.
Hataki ku admit ati yako nini. Anataka tu aonekane ako sawa.
Eh? But now mi in fact nini ushaikaa tu nasemaki I don't think siwezi taka mzazi wowote apitie ile nimepitia. Siwezi taka, siwezi taka, siwezi taka. Kabisa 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 because sasa Albanus, where do you start? Na ukimkosoa sasa ndio umeharibu maneno kabisa kabisa kabisa. Anasema namchukia, hata siku hizi na prefer John, sijui nini. Sasa namuuliza sasa John anaingilia wapi kwa mambo yetu? Hmm? John anaingilia wapi? Ati hapana, hatunamteteanga. Nikashindwa, ndio sababu ulimwandikia barua. Hmm? Kwa nini na feel insecure? Then John hakuna siku atakuwa mtoto wangu. People adopt children, sikatai.
Yeah. Yeah.
Then if you and John, I think and he misses that motherly love. Hmm?
True.
Aya, na miss your motherly love. In fact, huyu mtoto the time ufikiria mambo yake namwambia tu Mungu amuonekanie tu.
Acha nikwambie nimekuwa na John hapa.
Hmm.
Most of the time nimekuwa nikispend nikiwa na John.
That is nice.
And that guy ana miss kuona tu mtu anamuita mama.
Yeah, I felt. In fact, iko sana nipigianga simu. Good morning, naambia good morning. Can I come for lunch? By the time, but akinipigia niko busy. Ama siko, ama saa zingine nataka tu juu iko the time nataka tu kukaa peke yangu. But support him. Kaa mshike tu mkono mtoto.
Kama kweli unaweza create time, naweza omba utafute tu nafasi ukae na huyo kijana juu pole kwa kuambia hii wakati mtoto wako ako kwa hii hali pia, lakini John saa ingine anaweza ongea hapo mpaka alie tu tukiwa na yeye, akiwa tu hapo peke yake.
Mm. Oh, oh. Mm.
Yaani akiniambia vile amekuwa kwa na challenge na hizi vitu zenye amekuwa akiuza.
Mm.
There's most of the time yeye anauza ghetto, so everything yeye anakuanga ame expect. Niambie kuna wakati mwingine watu walikuwa wanaandamana mahali na huko kwenye alikuwa anauzia. Wamepita hapo bwana. Wamepita rrrr, wakapita na kila kitu. Pita tena kukimbizana na wao wakati ameenda kushika wakichukua mahali alikuwa anachukua kwa huyo mwenye alikuwa ameenda nayo.
Oh.
Karao akafika. Yeye ndo alichukuliwa. Yaani at some point I feel him.
It's sad. I know, I know, I know, I know, I know. Because hata vile ananiongeleshanga, you feel ana need your hajapata your motherly love.
True.
Mm. Na then I just thank God. The other time I told him over the phone, I just thank God hakupotea kwa dunia. Unajua ingekuwa mtoto mwingine angekuwa rebellious, anafanya anafanya anafanya, but yeye ameamua kustruggle na hii whatever small things anafanya, Mungu amuonekanie from there. Unajua most of the time Hiyo kukosa hiyo motherly love. Unakuta is either hata unaona vijana unapata mtu ameenda kwa sugar mummy. Majority si kupenda kwao. Unakuta mtu amekuja kwangu, mimi ndio unasikia kwa nitoka kwa auntie wa Haria. Ndio. Si amekuja kwangu, ni take advantage ya hiyo. This boy needs motherly love, then I mean take advantage. For one, financial hayuko stable. Then ana need your motherly love. Unajua ile tu unamleta tu karibu nakuta mtoto wenyewe ametumbukia wapi? In fact, people are judgmental na hao vijana hufanya hivyo, but okay, kuna wale ni tamaa, kuna wale ni tamaa, ni upenda kwao, but kuna wengine wali cross, yani walipata tu mtu mbaya kwa guide katika advantage ya situation yake.
Upuzi. Yeah. Yeah.
But this boy, he's one in a million.
Hata mimi kwa hii industry yangu nishakutana na watu wazuri, nishakutana na watu wabaya. But somebody who is yatima, somebody who knows nothing but to do something good to people. Sijapatana na yeye kama yeye. Nakwambia tu kweli John, mimi nikimwangalia ataenda far. Kama ataenda na hiyo heart, ataenda far.
Asibadilike, aende tu hivyo. Then he's full of, at his age, he's full of wisdom at his age. Unajua mtoto amelelewa kipeke yake, anakuwa tu ako hivi hivi, hana msimamo, but yeye ako na msimamo yake.
You know, niliongea na yeye. Sijui ni kwa nini hiyo story yake imekuja hapa sana, but I discussed with him, nikamuuliza ako much into school ama into business. Unajua kuna ile men talk watu huongea. And I'm sorry John to betray you kwa hii, lakini according to what he said, hakuniambia ni kitu privacy sana. Aliniambia yeye amekuwa sana akitaka biashara. Unaona? Amekuwa akiwish kama anaweza pata somebody ama yeye mwenyewe tu ile kidogo kidogo, because alinionyesha yeye usave. Yeye usave, unaona? Na anaweza save kwa sababu hizo vitu ananunua 50, saa ingine 70, sawa anapata faida ya 30 bob ama 20 bob. So ukipiga hesabu ya rent na nini, anaweza kuwa hata amesave kitu kama thao ama nini. I'm sorry to say this in front of camera, but I would like anyone mwenye anaweza touch kana story ya John, hata kama ni wewe mama, Mungu akikubariki hii story ikuwe poa, iende poa. Let's change life of that boy.
We will.
At least I feel once ashaifika kwa True KTV akapata somebody with a good heart.
Sure. Akapata.
You know, when I talked with him, many people asked for his number, and he kept on saying, msiniitishe namba wakati bado hujafika. Then I came to ask him, wakati mgani unasema? Unaona? Because one of my friends kutoka US alinipigia akaniambia, that boy nilikuwa nataka kumsupport, but huwezi support mtu mwenye hayuko ready kusupportiwa.
Yeah, true.
Unaona? Kwa sababu wakati unasema wakati wa Mungu hujafika, maybe wewe mwenyewe hujajipush, mwambie Mungu nimefanya hivi.
Yeah.
Then I came and discussed the matter with him. Yeah. Na nawezaomba siku moja tukuwe na discussion, tukuwe watatu, mimi na yeye na yeye, tuongelee tu life zetu. Unaona? Do you know what that guy answered me? Alinipitisha kwa Biblia. But he is good in Bible. Anajua maverses sana. Niambia, alikuja hapa. All these people knew him through me. Unaona? So if they really want to support him, they don't need to ask for his number, because wataenda pale watadiscuss vitu. Na maybe these people watataka afanye kitu fulani na itakuwa against mimi.
Oh,
You understand? Na atakuwa amekosea mahali amesaidikia. In fact, akikuja hapa asaidike na mtu kutoka kwangu, amesaidika na mimi.
Yeah, true.
So hiyo swali mimi nimekaa chini nikifikiria the whole night. Nikasema basi wewe utakuja hapa tuingie live siku moja. Bedhe tumekawisha live yake hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ameniambia tulia. I'll tell you when the time is right. You see? So that's why nasema is one in a million.
Yes, yes.
Is different. He is different. Kando na hiyo, pole kwa hiyo maneno ya John kuingilia.
Hapana, si ni, you know me what I believe in.
Yeah.
But, you know, hata ukiwa kwa storm, ukipitia, hata kama unapitia whatever napitia, sifai kufikiria about me and Albanus.
True. True.
You know, you're supposed to spread wings because Maybe hiyo kutouch, hata kumwongelesha, Mungu anaweza nionekania through him. Sema iko siku advice huyu kijana, iko siku nimsaidia 1 2 3, Mungu anionee huruma hata aokoe Albanus. Usiwahi fikiria tuko na shida. Hata sasa hivi watu wananipigia ama mtu anakuja, unakutana na mtu ako na shida mahali anataka kuniongelesha. I'm not supposed to kuweka vitu on hold because zangu sijajisort. Ah ah, hata ukiwa kwa hii storm, you still help.
True.
Na through that Mungu pia husema la, kumbe ujipendi. Kumbe unaweza spread wings zako. Na hiyo Mungu anakuonekania through that. He does. Mimi it has worked for me. Hata kwa saa zingine naweza kuwa niko mahali. By the time I came to town, nilikuwa nimekuja kufanya 1 2 3 things. Ushai kuja town and you have fixed money. Unataka kwenda super buy 1 2 3, you go back. In fact ilikuwa ka conference hapa. I went to supermarket. Nikapata mama age tu yangu amechukua mop, ameanza kumop super. So kawaida yetu people are laughing. I was like, huh? Let me see. Habari yako mzuri. Yani nini? Haki unajua kulikuwa na wageni wanakuja, najaribu kumop mop. Then it hit me, this woman is not fine. Na sasa nikashikanisha nikajua, nikamwambia sasa wageni wakikuja asitupikie baba alikuwa baba yako bwanako anaitwa nani ama ni baba nani? Akanitajia jina, na situmpigie tumwambie akuje na maziwa na mkate. Akanipatia namba. I just went out there nikapigia, "Hey, hi, hi, my name is ta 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 ta, there's 1 2 3, please can you come?" The husband came. Do you know from that kuna kitu ilikuwa imefungika mahali. By the time nifike kwangu, aki Mungu alikuwa ametenda.
Wow.
That lady, we are very good friends. Akaniambia, kwa nini hukucheka? Nikamwambia mimi sionangi, sipendi ati unaona mtu ako na shida alafu if you're not helping, can you just go?
And the lady was sweeping, I mean mopping supermarket.
Super, mopping supermarket.
And people were there laughing.
Kumbe kichwa ilikuwa imesnap. So watu wanacheka ati nini nini umadhe, nini umadhe. So kichwa ilikuwa imesnap. So nikashinda, she was smartly dressed. Nikajua hii madhe. Alafu je mimi nimelelewa Pangani. Then Mathare Metro iko hapo. So hizi vitu nimeziona, nimegrow nikionaona watu wakichizi vile wanafanyanga.
Yeah. Wow.
So it's always good help where you can. Na ukisaidia usifikirie.
True.
Wacha Mungu akusaidie. Wacha Mungu atakutendea kivyako.
True. I think John needs you more. And just create your time.
Him. I will.
And I believe there's so many moms who watches us in wherever they are. I would like them to, yani to, they take their time and they think of the kids they are raising. Eh?
Yeah.
Then, katika hawa watoto mna raise, just put John to be one of the but then mimi nikutane na John akidrive gari yake.
Yeah. That will be it.
Hata kama sina.
It will be our joy.
Ay, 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 ay.
It will be our joy.
Yeah, because kuna time hata some of the fans, kuna mafans wangu wananipigianga mpaka hata late late hours. So nipigia niambia, nini na nini na nini, naambia hata John ndo huyu hapa, hebu ongea na yeye. So saa ingine ananiuliza, kwani unafanya nini na John saa hii? Unaona? We talk. We talk. Mimi hupenda kuongea. So nikipata mtu pia anataka kuongea, ana speak out.
Kuongea. Alafu kama yeye maybe he didn't have anyone to talk to. Yani, okay, vile mimi nilimsoma, he's a loner. Yani amekuwa tu peke yake na struggle tu peke yake the pain.
Yeah.
Sasa ana need to, someone genuine. Ni kama maybe alitrust watu waka disappoint.
Combetry, yeah.
Eh.
And according to the way John came, many of people walisema ana disrespect mzee. And I came to realize the reason as to why he was acting that way. Sometimes, hata mimi, I have my mom and I respect her. But kuna vitu zenye atafanya mbele yangu, for real mimi nitamwambia, "Mom, that is not right."
Okay.
More especially mbele ya watoto.
Yeah.
You see?
Okay, kama yeye I siwezi sema ni ku disrespect. Me, what I can say, he has a lot of bitterness in him. So alikuwa akiitoa. Ni bitterness. You know when you're bitter, we are all human. Hakuna siku ati nitakuwa nikismile je kila siku.
True.
Hakuna siku. There's a time nitakuwa nitakasirika. Hata mimi kwa sababu kasirika nasikia tu. Ah ah. Na usipokasirika hivyo, do you know hiyo nini na compressed, unakuta depression inaingilia, suicidal cases, but hata kitoa, una vile aliitoa. Kuna penye, okay, alitoa, akuitoa vizuri, but kuna pale aliheal. Unajua alitoa kitu ilikuwa ndani yake Na huwezi jua hii kitu imemkula for how long.
Kweli.
Huwezi jua. So bali alipata nafasi ya kuitoa, aliitoa. Because anaona this man is dating my mom.
Yeah.
He is not my father. He's capable of taking care of my siblings and me, but ona behave like teen. You know it's utasikia vibaya.
True.
Hata mimi ukinipata pale nikifanya je, utaniweka? Kusema tu kweli. Utataka kujua utaniweka. Unipate tu mahali nafanya vitu fani fani. Imagine utaniweka.
Umesema tunangoja Albanus.
Yes.
Wacha tusichukue muda wa show yangu sana. Ni appreciate sana guys. We've been having just a talk with my mom. By the way, I hope unaweza ambia wale watu wenye nakuitanga. Mi nimezoea kumuita mom because she motivates me, ama she advises me a lot, and through yeye nimelearn vitu mob sana, and I think pia wewe mahali popote huko, if you take these things real ama you think of positive of this thing, it can help you go better ama be better in your life. Sindio, mom, you have anything to say before I maybe end the video?
I just want to thank you.
Okay.
Mumefanya ni feel siko peke yangu. You know, the time I was feeling hii mambo iko too much. Niko tu peke yangu, unasikia tu ujifungie, unasikia usikie.
True.
But any encouragement, thank you. I just want to say thank you.
Yeah.
Mubarikiwe tu sana sana sana.
This is a family, a big family, a big 2K family. I can't say much. Nashukuru sana kwa nyinyi wote mnaotupenda. By the way, before I end the video, make sure you use 193193 to buy your airtime. Wherever you are using Telkom, Safaricom, Airtel, anything, you just know 193 is a one way of making your credit buying style easy. Sijui kama nimeongea poa. One Kenya, one love.